Mheshimiwa Rais, katika mazingira tuna jukumu la mifuko, miti, kutunza hali ya hewa ya carbon dioxide, kuto kuchafua mazingira yetu na kuhakikisha migodi na viwanda vinapata masharti ya mazingira ili wafanyakazi wawe salama. Mifuko hii ya plastiki imeanza kurudi. Na wananchi niwaonye, niwasihi na kuwaonya, mifuko inayoingia nchini sasa hivi kutoka nchi jirani sio mifuko salama. Mifuko hii hailipi kodi na mifuko hii iko chini ya viwango vya matumizi ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, kuna kampuni Mwanza inataka kufunga kiwanda chake na kiwanda hichi kinalipa VAT mpaka milioni 3 kwa siku, sababu inashindwa kushindana na mifuko ambayo inaingia kwa njia za panya nchini Tanzania. Wananchi, bila kodi, azma Rais ya elimu bure kwa watoto wetu itakuwa ni ngumu. Msikubali kupewa mifuko ambayo haina viwango, na mifuko yenye viwango ina lebo. Mifuko ya kubebea ni GSM 70, wala huna haja kusoma, imeandikwa kwenye mfuko na unauona mfuko huu una viwango. Vifunganishio ambavyo havina viwango chini ya micron 30, msikubali kuvitumia. Mkivitumia mnatajirisha mafisadi, mnatajirisha pesa kwenda nchi za nje, na mnatajirisha mafisadi kutumia pesa hizi na wake zao na watoto zao, na watoto wenu watakosa elimu ambayo Rais ameomba kwako. Kwa hiyo niwaombe na niwasihi kwa kutumia jukwaa hili, wananchi tutumie mali ya Tanzania. Mifuko yote Mheshimiwa Rais inaitengenezwa Tanzania imekidhi viwango na ni mizuri na inatumika zaidi ya mara moja. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wote, na hili ni tangazo la nchi nzima, yoyote atashabikia kuuza, kusambaza mifuko chini ya viwango, tutamchukulia hatua, sababu yeye ni mhujumu uchumi kwenye taifa letu. Mheshimiwa Rais, nikushukuru tena, lakini vile vile mradi nimesimama ni kuombe. Tulishaanza mazungumzo ya Mheshimiwa Jafo, huu ni mwaka wa pili, kuhusu miundombinu katika jimbo la Ilala. Barabara zetu bado sio nzuri, na watu wanapita pita na kuuliza kwa nini wenzetu barabara wanajengewa. Wanashindwa kuelewa kwa utaratibu na mipango ya serikali. Ilala imepangiwa sasa kuanzia mwaka huu. Kuna mazungumzo tumefanya na Mheshimiwa Jafo ya kupata angalau kilomita 13 kusaidia jimbo letu kabla uchaguzi. Na Mheshimiwa Rais, hawa wanajipitisha pitisha kwenye jimbo sasa hivi, hili swala kunichagua kwa waziri limekwisha. Wote wameingia mitini, hawana ajenda tena. Wanaona sasa, oho, dakika za mwisho, baada ya dakika 90 chuma kimesimamishwa upya. Kwa hiyo sasa hivi wanaogopa, lakini wanakuja na ajenda ya barabara. Nikuombe Mheshimiwa Rais, nalisema hili kwa heshima na taadhima, unisaidie Mheshimiwa Rais, angalau wananchi wetu wa jimbo la Ilala na wao, nikupe taarifa nzuri Mheshimiwa Rais. Manispaa Ilala ina kwenye vyanzo vyake vya ndani tunachangia bilioni 60. Wananchi wetu wanachanga bilioni 60. Kwa hizi ni hela nyingi sana kwa halmashauri ya manispaa Ilala. Nikuombe Mheshimiwa Rais, na mikopo ya DMDP asilimia kubwa inalipwa na wakazi wa jimbo la Ilala, na wao basi wapate barabara, waone maendeleo, washukuru na thamani za nyumba zao zipande, na wao waone matunda yako. Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu anasema kwenye vitabu vyake vya dini, sifa ya kiongozi ni vitu viwili. La kwanza, awe mkali, awe mkali kwa mafisadi, awe mkali kwa wezi, awe mkali kwa wazinzi, awe mkali kwa watu ambao maadili yao ni mabaya kwa Tanzania. Sifa ya pili ni uadilifu. Mheshimiwa Rais, sifa zote unazo. Mwenyezi Mungu akutangulie, akujalie, akupe nguvu, akupe afya, utuongoze 2020. Kwenye vikao vyangu vyote mimi ninasema mgombea Chama cha Mapinduzi 2020 ni Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Yeye ndiyo atakibeba bendera Chama cha Mapinduzi. Kwa wabunge na madiwani tusubiri, chama kitafanya maamuzi. Mwenye mganga wake aende kabisa kwa mganga, mwenye Mungu kama sisi tunemfuata Mungu tutakwenda kwa Mungu wetu, na sisi tuwe na wewe mwaka 2020 Mheshimiwa Rais. Baada ya maneno haya Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana, asante sana. Mungu akutangulie na akujalie kila heri wewe na mama yetu Mama Janet